Shaka nakumbuka siku ya Ijumaa mitandao ilijawa simanzi kwa upande wa Simba, hasa wale ambao walikuwa wanasubiri kwa hamu na gamu kumuona huyo mchezaji akielekea Msimbazi, lakini wakabaki wakiangusha pua tu na kutikisa vichwa vyao wakisema da, namna gani.
Asubuhi ya leo. Yes.
Lakini Yanga kulikuwa na vifijo na nderemo wakiwa wanafurahia kiungo bamia kabisa Moussa Balla Conte akitua pale na picha zikiambatana pale katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha rais wa klabu hiyo Engineer Hersi pamoja na kiungo huyo, deal ikiwa done siku ya Ijumaa.
Yeah. Kabisa.
Naam.
Hansi, kuna yule ambaye anamsikiliza hivi, anatusikiliza hivi sasa. Tuanzie kwanza hapo. Balla Conte anacheza position gani uwanjani? Lakini vile vile huyu ni mchezaji wa namna gani? Hapo kwanza, alafu tutaendelea na maswali yetu kwa wachambuzi wengine. Karibu.
Yeah. Asante Paul. Balla Conte tayari uko nchini, wote tunajua, na aliingia usiku akiwa amevaa kininja zaidi, alikuwa amejifunika full kabisa, kwa hata wale mapapalazi wa airport wasingeweza kujua kama Moussa Balla Conte ameingia nchini.
Naam.
Wale wavimba macho.
Wasingeweza kuona, alifunikwa kabisa kama ninja.
Kwa nini amefanya hivyo sasa? Hii inaleta tafsiri gani?
Unajua kipindi hiki cha usajili, zile online media na waandishi wengine wa habari huwa wanakesha airport.
Yeah. Ili wamefanya hivyo wasije wakaharibu utambulisho wao.
Yeah, of course, yeah, kwa sababu watu walikuwa wanahisi labda anaelekea Simba au dili limekufa.
Yes, sawa sawa. Yeah.
Wengine walikuwa na ripoti kwamba mchezaji amepotea na nini. Kwa hiyo ili kuwastua watu, huyu mchezaji inabidi atue kama ninja, na alitua kama ninja.
Oh.
Watu wawili wa Yanga walienda kumpokea usiku, wakampeleka hotelini akalala. Kesho yake wakafanya photoshoot, ndo tukaona mchana vitu vinaachiliwa.
Na hatimaye Simba akapigwa bao.
Ya Simba wamepigwa bao na yeah, for sure.
Ni kweli? Ama Simba ameamua tu kuliacha dili ili litimie Jangwani?
Hapana, Simba ndo ilikuwa timu ya kwanza kumuhitaji Moussa Balla Conte, na coach Fadlu alifanya mawasiliano ya moja kwa moja na wawakilishi wa Moussa Balla Conte, lakini pia mchezaji mwenyewe.
Yeah.
Nadhani kuna nani moja niliposti, screenshot moja niliposti, ilikuwa ni wanafanya conference call kati ya Fadlu, wakala wake Fadlu na mawakala wawili wa Moussa Balla Conte.
Okay.
Ukienda kwenye peji yangu ya Rafael 14 utaiona. Lakini kilichokuja kukwamisha ni kwamba Simba hawakupeleka ofa ambayo ilikuwa inahitajika. Ofa yao haikukidhi kile ambacho Sfaxien walikuwa wanafanyaje, wanakitaka.
Okay.
Then Ijumaa usiku, Ijumaa ile iliyopita, Yanga wakatuma ofa ambayo ilikubalika.
Yeah.
Mchezaji pia akakubali project, kila kitu. So usajili wake ukawa umefanyaje, umekamilika. Na ITC ya mchezaji Yanga waliipata Jumamosi. Yani dili wamemalizana na Sfaxien Ijumaa usiku, Jumamosi asubuhi wakapata ITC ya mchezaji.
Yeah.
So ni usajili ambao umekamilika wiki moja nyuma, na tayari Moussa Balla Conte ni kijani na njano.
Okay. Twende kwenye swali langu la msingi. Anacheza position gani uwanjani na ni mchezaji wa namna gani?
Moussa Balla Conte nadhani ni missing piece kwa upande wa Yanga. Tangu ameondoka Yannick Bangala, Yanga hawajawahi kupata pure defensive midfielder, mtu ambaye anaweza akazama uvunguni kufanya zile pegs.
Okay.
Pegs kamanda ni kwa Kiswahili tuna ni kama vigingi, kupiga vigingi, yani kuzama uvunguni, kupiga vigingi, yeah.
Ni takla mzuri, au sio?
Yeah.
Vigingi zile pegs kitaalamu inaitwa.
Yeah.
Of course ni aina ya huyo mtu. Mara nyingi sana huwa anasambaa horizontal na vertical, ulalo na wima. Na tunajua Yanga wanawaachilia zaidi mafullback wao ku overlap.
Yeah.
Ukimtazama Boka au Zimbo ambaye ataingia muda mwingi utamkuta yuko juu, lakini Kwasi Otola yao Israel Mwenda utakuta wako juu. So nyuma mara nyingi huwa wanabaki ma center back wawili, Jobu na Ibrahim Bacca. Kwa hiyo unahitaji protection ya namba 6 ambaye typically ni mzuiaji. Na mara nyingi ukitazama Moussa Balla Conte amekuwa anasambaa zaidi kwenda kuweka cover sehemu ambapo mafullback wanatoka in case wamepigwa counter attack.
Yes.
Kwa najaribu kuzungumza kwamba jinsi gani ambavyo anakwenda vertical na horizontal, ulalo na wima, kuweza kuweka cover sehemu ambapo mafullback wanakuwa wame overlap zaidi. So Ongezeko lake means litakuwa linaenda kuleta balance ya kiulinzi kwenye defense ya Yanga na safu ya kiungo. Lakini uzuri ni kwamba anatumia miguu yote miwili. Moussa Balla Conte anatumia miguu yote miwili, kitu ambacho ni muhimu sana kwa mchezaji anayecheza kwenye zoni ya 8 kuja kwenye zoni ya 11, kwa maana eneo hili hapa la namba 6 kiungo mzuiaji.
Ah. Okay.
Lakini akiwa na mpira, Moussa Balla Conte ni mchezaji wa namna gani? Nadhani kwa miaka hivi karibuni tumemwona Erasto Edward Nyoni, tumemwona Jonas Mkude, baadaye tumekuja kumuona Fabrice Ngoma. Hawa nao wataja ni aina ya viungo ambao walikuwa na uwezo mkubwa sana wa kupiga pasi za masafa marefu, kwa maana ya pinpoint pass. You see, anaitoa hapa, anaitupa mbali zaidi, winga anakimbia, anaitupa mbali zaidi, Dube anakimbia. Ni aina ya game yake. Na mara nyingi huwa anafanya nini? Huwa anakuja kujiposition hapa kwa watu ambao wanaona YouTube. Timu ikiwa anatoka nyuma, anakuja kuombea mipira hapa mbele ya masenta back wawili.
Okay.
Na mara nyingi pasi ikija kwake huwa anapokea kwenye half turn. Atapokea na mguu wa kulia, ataturn, atatembea na mguu wa kushoto. And then atatupa mbele zaidi.
Oh.
Anapokea kwenye half turn na mguu wa kulia, anaturn na mguu wa kushoto, kaachia, imeenda zaidi. That's why nimemcompare na watu kama kina Mkude, Fabrice Ngoma, Erasto Nyoni, watu ambao walikuwa na accuracy ya kupiga pasi za masafa marefu zikatembea. Kwa hiyo uwepo wa mtu kama Clement Mzize, Celestin Ecua, Pacome Zouzoua, Max Nzengeli, Prince Dube ambao wote ni runners, wanapenda kukimbia muda wote. Ukiwa na mtu kama Moussa Balla Conte ambaye anacheza eneo la chini zaidi, ni rahisi sana kuweza kusupply mipira pembeni kwenye channels wakakimbia na kufunga magoli.
Yeah.
Kwa hiyo akiwa na mpira bado ni mchezaji mzuri sana sana sana, Moussa Balla Conte.
Kwa viungo waliokuwepo unafikiri anaweza kwenda kumtoa nani kama Aucho ataendelea kuwepo na Mudathiri?
Nadhani binafsi siamini kama Aucho anaendelea kubaki Yanga.
Okay.
Ya, naamini safari ya Aucho kuondoka Yanga ishafika, you see.
Okay. Okay.
Kwa hiyo Yanga walichokifanya ni kupata replacement. Tunamleta Moussa Balla Conte, miaka 21, lakini ana experience ya kucheza timu ya taifa ya Guinea na amecheza timu kubwa ya Sfaxien. Ashakutana na game tough dhidi ya Etoile du Sahel kwenye ligi ya Tunisia, dhidi ya Esperance de Tunis, sijui Monastir ya dhidi ya Simba.
Dhidi ya Simba kwenye shirikisho.
Kwa tayari amecheza game tough kweli kweli, pamoja na kwamba ana umri mdogo. Kwa hiyo kocha anayekuja Yanga ni muumini wa 4-3-3.
Ah, okay.
4-3-3 unahitaji kuwa na pure defensive midfielder, kwa sababu yeye ndo atakuwa anasimama mbele ya center back and then mbele yake kunacheza namba 10 wawili au namba 8 wawili. Kwa Moussa Balla Conte tunatarajia zaidi atakuwa anasimama kama single six, and then Mohamed Doumbia na Mudathir Yahya Abbas au Duke Abuya wanacheza kama namba 10 wawili mbele yake. So ukiwa na typical DM kama Moussa Balla Conte anakupa assurance ya ulinzi.
Yeah.
You see, na ni pure defensive midfielder. So bonge la usajili kwa Yanga.
Okay. Kamanda, nikitumia kauli hii nitaeleweka kwa uzuri zaidi. Maneno yanayochukua nafasi yanayozungumzwa ni kwamba Simba wamepigwa bao kwa Balla Conte, na inapotokea Simba na Yanga wanawania mchezaji, Yanga wanafanikiwa kumnasa huyo mchezaji.
Yeah.
Hebu tu yes, sawa sawa.
Hata Simba wanafanikiwa pia. Maana si walikuwa wanamuania wote Kagoma, Kagoma akaenda Simba.
Uko sahihi kabisa, uko sahihi kabisa. Sasa swali langu la msingi hapa, haya yanayozungumzwa kwamba Simba wanapigwa bao kwenye dirisha la usajili na Yanga, unaona maneno haya yana uhalisia?
Yeah. Hayana uhalisia kwa sababu Mkai, mimi kila siku huwa nasema hapa na leo nitarudia tena kwamba mpira wa Tanzania umejaa mashabiki ambao kwa lugha ya Kiingereza tunaweza kuwa describe kwa neno la gullible.
No. No. Okay.
Yaani mtu gullible ni mtu ambaye anashawishika kirahisi kwa sababu either hana taarifa za kutosha ama labda is too impressionable. Ushai kukutana na mtu ambaye ana ile character kwamba huyu jamaa anaonekana mbishi kwa sababu tu hakubali vitu kirahisi.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Sasa mashabiki wa mpira wa Tanzania wako the exact opposite. Na naweza nikaongeza kwamba mashabiki wa Tanzania pia, just like it is with many fans, huwa kumbukumbu zao sio kubwa ama sio ndefu, kwa sababu hizi timu kuwania ama kwenda kufuata the same target ni jambo la kawaida kwa sababu moja kubwa. Kwanza, kwa sasa hivi mpira wa Tanzania umeibuka na kuofa market ya wachezaji wale wa tunasema Tier B na tier C na kuendelea mbele, kwa sababu kwenye nchi kama Tanzania tuna wachezaji wale ambao wameshindwa kwenda sehemu nyingine ama wametoka huko sehemu nyingine. Sawa.
Nakuelewa.
Sasa kwenye mazingira kama hayo, maagents unajua wanacheza michezo yao. A lot of times unaweza kukuta the same player amekuwa offered kwa timu zote mbili, kwa sababu for obvious reasons, kwa sababu si ni bidding process.
Yeah.
Ni kama mkai wewe una gari yako alafu unajua kabisa watu wanaweza kuafford ile gari ni Juma Ayo pamoja na Hans.
Yeah.
Kwa hiyo wewe unawachonganisha tu kwa bana, Juma ametoa milioni 6 kwa ile gari, vipi una shilingi ngapi? Hans anakuja naye, bidding process inaendelea hivyo. Kwa hiyo sababu kubwa ya hii hali kuonekana kama wachezaji wanawaniwa na timu zote mbili ni hiyo.
Yeah.
Lakini pia mpira wetu na propaganda, na hizi propaganda ndio eneo ambalo hizi timu kwa kipindi cha hivi karibuni tofauti yao imekuwa kubwa kuliko hata ilivyo kwa uwanjani, kwa sababu unapomzungumzia Musa Balla Conte,
Yeah. Yeah. No. Yeah.
sijui kama mimi hizi taarifa nilizozisikia, lakini kama the numbers involved za kumsajili ambazo mimi nimezisikia, and again I'm not sure, nimeambiwa tu kama ambavyo kila mtu anaambiwa, kwa sababu unajua hizi taarifa za usajili hakuna mtu ambaye anazimanufacture chumbani kwake.
Yeah. Yeah.
Ni wewe kama una ukaribu na wakala ama una ukaribu na kiongozi wa timu ndio atakupa.
Yeah.
Sawa.
Sahihi kabisa.
Sasa unapozungumzia issue ya huyu mchezaji, mimi nimesikia kwamba Yanga wamelipa transfer fee ya dola 250,000, sijui kama ni kweli.
Yeah.
Nimesikia kwamba wamemlipa yeye mchezaji pia dola 70,000 kama sign on fee, na nimesikia pia kwamba mshahara analipwa 13,000 USDs ambayo inafika mpaka kwenye milioni 35 kwa mwezi.
37.7.
Sawa. Kama mimi hapa ndio mtu ambaye anafanya maamuzi, I think hicho ni kiasi kikubwa sana cha hela kwa mchezaji wa nafasi yake. There are cheaper good players kwenye nafasi hiyo, lakini huwezi kumpangia mtu matumizi.
Yeah.
Sawa, mimi ninavyopata hela yangu kwa mfano kama naimalizia kwa wanawake, that's none of anybody's business. Mimi ni biashara yangu mimi, kama naimalizia kwenye pombe, umeelewa?
Sasa nataka
Lakini nikijibu muktadha wako,
hapo hapo kwenye muktadha, hapo hapo kwenye muktadha.
inawezekana hiki kiwa umesikia Ansi amesema kwamba Simba walipeleka ofa ambayo haikuendana na ile Yanga, so it means Yanga walipeleka ofa kubwa zaidi, of which kwangu it's a blessing in disguise kwa Simba, kwa sababu they could be overpaying kwa mchezaji
Naam. Haikukidhi. Yeah. Na ndio.
Na Hans pia alisema alisajiliwa bilioni 1
ambaye
Yeah.
sasa mimi naelewa point yake, kwa sababu hizi namba ukizijumuisha transfer fee dola 250,000, dola 250,000 ukiileta hapa ni karibu milioni 500 na zaidi.
ambapo
Sawa. Ukiongeza hapo dola 70,000, sawa, inakuwa ni dola 320,000. Sawa. Ukiongeza na dola 13,000 mara 12 mara 2 inaweza kufika bilioni.
Okay, sawa. Hizo namba zibaki
Si umeelewa hiyo breakdown?
Hamna hiyo breakdown ya hivyo kamanda.
Kuna vipi?
Yani mchezaji
Yaani
Guys,
usajili
twende taratibu, wala usipate tabu
ngoja
Jeff.
Hans.
hivi. Unasikia Juma?
Hans huyu niache naye mwenyewe, wala usipate tabu. Sawa. Turudi tena. Chukua dola 250,000.
Hivi mfano leo Mbeumo alivyosajiliwa.
Sawa, chukua dola 250,000. Chukua dola 70,000 uongeze, unapata dola 320,000. Sawa. Unapotaka kupata value ya the entire deal, lazima ujumuishe mshahara ambao watakuwa wanalipwa. Sawa. So dola 13,000 mara 24 ambao ni sawa na miaka miwili ya mkataba, ukivichanganya vyote hivyo bilioni inafika brother.
Okay, sawa. Juma,
Inafika bilioni.
hizi namba naomba tu kwenye namba usitoke kwenye kile ambacho kamanda alikuwa unazungumza vizuri sana.
Naam. Naam.
Umewazungumzia mashabiki kama ambavyo umewazungumzia, lakini tuangalie Pacome, Aucho, Max Nzengeli, Aziz Ki, wote walihusishwa na Simba
Yeah. Yes. Yeah. Sasa mimi nitakupa
na mwisho wa siku
taarifa za uhakika. Aucho, Max pamoja na Pacome, Simba ndio ilikuwa timu ya kwanza kuwa offered na maajenti wao.
yeah, ni kweli
Simba ikawa turn down. Haikuwa kesi ya kuwawania, yani kwamba sawa.
Wakala wa Max alikuja mpaka Dar, ofisi za Simba kabisa.
Umeelewa? Aziz Ki ndio Simba walipambana na Yanga lakini walijitoa.
unamturn down Pacome.
No, wana sababu zao, kwa sababu wakati huo Chama ndio yule alikuwa na fire, you don't need Pacome.
Hapana.
Umeelewa?
Chama alikuwa maji ya jioni kama.
Hapo Kamanda Jeff hapana.
I agree with, yani sikiliza Hans.
Naam.
Kwanza pia kwa hali ilivyo sasa hivi, who is to say kwamba Pacome angeenda Simba angefanikiwa?
Naam.
Maybe kesi ingekuwa hivi hivi tu.
Lakini ni mchezaji mzuri.
Unaelewa?
Ni kama ambavyo utasema kwamba ni kama ambavyo
Kwani unadhani hawa wote ambao wamekwama Simba ni wachezaji wabaya?
hivi unafikiri hivi
Au hata Yanga kila mtu aliyekwenda ameonyesha ubora, si Kangalombo yupo pia?
Kamanda, hivi unafikiri Mpanzu hawezi kwenda Yanga akapata nafasi?
No, ni hivi.
Yani anaingia.
Wachezaji wote unawaona anaweza kupata nafasi, yes.
Sasa kama anaingia ni kwa sababu ya quality yake.
Yes.
Pacome at that time ni MVP wa Cote d'Ivoire. Ametoka pia kucheza semi final akiwa na ASEC ya CAF. Na I think ilikuwa ni CAF Confederation. Yani ametoka kufika semi final and then ni MVP wa ligi.
Yani vyovyote vile unavyoweza kusema wao hawakuwa na muhitaji, ndio maana they didn't make an effort.
Sasa ndo makosa hayo.
Sawa. Sio lazima iwe makosa kwa sababu no.
Huko ni kufeli kamanda.
Amna, yani sidhani kama ni kufeli.
Sio kufeli kwa sababu nani mkai wachezaji kwenye dunia ya usajili.
Naam.
Sawa. Wachezaji wanakuja na kuondoka, ni jambo la kawaida.
Huko ni kupigwa bao kamanda.
Kwa hiyo wao Simba kama walikuwa offered Pacome alafu wakasema kwamba bwana sisi hatumhitaji, ni haki yao kufanya hivyo, kwa sababu hata Yanga pia huyu Fabrice Ngoma nao walimwania na wakashindwa wakaenda Simba.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kama tu lengo ni kutengeneza picha kwamba Yanga ndio huwa anashinda bidding process, hata Simba wanashinda, walishinda kwa Kagoma, wakashinda kwa Fabrice Ngoma huyu and many other players, umeelewa? Lakini hoja yangu mimi ya msingi ni kwamba kama wao Simba waliamini kwamba Musa Conte thamani yake labda ni dola 150,000, sawa, alafu wao Yanga wakamthaminisha kwa dola 100,000 zaidi, kwamba bana sisi tunaongeza dola laki zaidi, ni haki yao, na huwezi kusema kwamba eti Simba wameshindwa hiyo vita.
Naam. Yeah.
Ni sawa na wewe Mkai, kuna binti mrembo hapa, wewe na Juma Ayo wote mnamwania, sawa, lakini wewe unaona kabisa kwamba bwana huyu binti mimi inabidi nitumie hela nyingi kuliko kawaida ili nimshinde tu Juma Ayo, and I'm not about that type of life. Kwa hiyo Juma Ayo wewe pita naye tu, mimi siwezi kutumia zaidi ya bajeti hii niliyoiweka.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo situation kwangu mimi siwezi kuidescribe kwamba Simba wameshindwa.
Lakini Ahmed Ally amekiri kabisa kwamba Coach Fadlu alikuwa ni chaguo lake kubwa kweli kweli.
Yani wala hiyo isikupe tabu. Kwa chaguo tu wala isikupe tabu, ni maisha ya kawaida na sio yeye tu. Atawakosa na wengine kwa sababu hayo ndio maisha ya football na deal.
Mimi.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.